Yeah.
So
Baba, tunaomba tuendelee na maombi, tuingie kwa maombi, tusiongee mingi, maana ikitaka ni ya maombi. Hata ukiangalia wale watu wako hapo wote ni wa maombi. So huku ni kuomba na kujiombea. Nimefundisha watu wengi, nimetrain watu wengi. Unaona wanaomba. Huku ukifika hapa ni kujiombea na kuomba. So tunaomba ndio tuanze kuingia kwa kichaka, hata wewe ujiombee.
Hakuna vile tunaweza tuma fire kwa huyo mganga ako Zanzibar akufe pastor.
Kila kitu yote ni kujaribu, lakini haiwezekani. Hiyo ni twende, hiyo ni between life. Kama ingewezekana singetuma fire wale walikuwa na wasumbua nini mingoli wakufe.
So the best thing ni kuenda na sasa
Huo ni niende ni miti macho na macho, mundu kwa mundu. Tupatane sisi kwa sisi hapo hapo.
Na unaweza pewa fare uende ama lazima uende na watu?
Hata wewe ukiwa hapo.
Unaweza enda peke yako?
Siwezi enda peke yangu.
Mm.
Kwani mimi ndio naenda kujipigania?
Mm.
Yeah.
Na naweza watuma kama mkiwa na Frederick.
Hata wewe utakuwa ndani. Lazima ukuwe ndani.
Pia mimi pastor, naweza penda tu niombee.
Yeah. Utarudi poa, hata utakuwa unagonjeka penye unaona unagonjeka. Mungu anakuponya.
Ama ndio maana walikuwa wamerusha mpaka the spirit of confusion, tunachukia Champe for nothing.
Si ndio hiyo? Si ndio hiyo? Unajua ni roho inatumangwa. Yeah.
Na pia pastor, nakumbuka jana usiku ulinipigia simu ukaniambia kuna pia vile wanapanga kurushia mafans the spirit of confusion, wachukie Frederick na wananichukia.
Yeah. Nilikuwa kanisani nikikwambia. Si nilikuwa kanisani?
Yes.
Nilikuwa kanisani. Hiyo saa nilikuwa kanisani.
Unaweza nifafanulia juu niliambia Mr. Frederick akacheka.
Siko nimetoka huduma. Naomba kwanza tuombe, tukimaliza tutaongea baadaye. Tusiingie kuomba sana, watu wasishangae hao watu wanaongea nini. Yeah. Juu huku tunajulikana ni mtu kuomba. Si unaona venye wanaomba kila mtu peke yake huku na huku na huku na huku. Huku inajulikana ni mahali pa maombi. Watu wasishangae what are we doing tuna fulani nini. So tunaweza omba, tuingie kwa maombi, tukimaliza tuketi chini ni wafanunulie. Si ndio hiyo?
Okay, thank you so much.
Acha tuanze tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, muumba nchi na mbingu na vyote vinavyoonekana vile visivyoonekana. You are the Lord Almighty, the Lord of power and the King of glory. Twanyenyekea chini yako Jehova, tukilinua jina lako takatifu, tukisema ya kwamba hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye neema, Mungu mwenye rehema. Jehova, tuomba Bwana mabwana ukatutakaze na damu ya Yesu, ukatufunike Bwana mabwana na moto wa Roho Mtakatifu, ukatufunike na damu ya Yesu, ukatufiche nyuma ya msalaba. Na kemea maroho yote Jehova imetumwa Jehova katikati ya hiki kikundi, maroho ya confusion Baba, maroho ya kuwamaliza, maroho ya kuwakimbiza, ninaiteketeza na moto wa Roho Mtakatifu Jehova, na yale maroho imetumwa ya waganga Baba ili wahangaishe, na yashika mateka na yateketeza leo, naenda kuyaharibu, naenda kuyabomoa, naenda kuyapika na moto wa Roho Mtakatifu Baba. Ninaomba moto wa Roho wa Bwana ukashuke light down, tukiwa kaiki jaka Bwana mabwana, ukachome majendi yote wa waganga Jehova, majendi yote ya kuzimu Baba, in the mighty name of Jesus. Neema ya Bwana ikatuongoshe, ninawaitishia neema, uwatakaze Baba wakati wako katika kichaka, na waondolee confusion watakapoenda kuanza kuomba. Mungu kawasikie, Mungu kawajalie, Mungu kawaneemishe. Malaika wa Elia hii wasiwapike Jehova, bali wawapokee na wawapikanie Baba, in the mighty name of Jesus. Na waombea msamaha na waitishia neema, waongoze light now, waongoze my Redeemer, waongoze my Father, na wafiche na damu ya Yesu. Na ile roho ya kukosana ilikuwa imetumwa ndani yao, na ile roho ya kuchukiwa ilikuwa imetumwa ndani yao, naenda kuing'oa, naenda kuisalabatisha kwa jina la Baba na la Mwana. Tuendapo kuingia kwa maombi, Mungu kajidhihirishe, ukaonekane na ukatukuzwe in the mighty name of Jesus. Ukiwa mahali hapa Jehova, naomba malaika wakashuke, wakatulinde, wakatulinde Baba, wakatulinde Masia, wakatulinde my Savior, in the mighty name of Jesus.
Jesus. Thank you.
The mighty name of Jesus.
Unasikia, tunaweza ingia huku tukiomba, mtu akiomba, lakini tusiachane. Tukiomba tu, ukiomba ukimwambia Mungu, na inajua kwamba Mungu atawasikia. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante, tunakuinua Mungu wa mbinguni, tunakuinua Mungu wa Israeli, tunakuinua mfalme wa falme.
You want to thank you, Lord,
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova, Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye uwezo.
for you are merciful, Lord. Your grace
Twajikabidhi kifuani mwako mwa neema, tukijua kwamba Yesu unaenda kutenda.
power
Utaenda kutenda makubwa, utatenda makuu, utatenda maajabu siku ya leo Jehova.
shall never be.
Na kuita Ebeneza, na kuita Jehova Jire, na kuita Jehova Nisi, mfalme wa falme.
Thank you, Lord.
Najua kwamba Bwana mabwana Wewe ni Mungu wa neema na Mungu wa rehema.
For this far you brought us.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu, my Redeemer, my Father.
We want to thank you for our lives.
Yesu ulitembea katika mlima misabibu, na inajua kwamba siku ya leo tumetembea mahali hapa kama vile Musa alipotembea na akatoka na ushindi.
We want to say thank you, Lord,
Najua kwamba wapendwa hawa Baba watatembea mahali hapa watatoka na ushindi.
for the gift of knowledge,
Confusion yote ambayo iliingia hapo mwanzo, Mungu ninaenda kuikemea kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
for the gift of our parents,
Jehova, tembea katika mlima huu Bwana mabwana, utembelee, wacha wakuone siku ya leo.
and even for the gift of our enemies.
Naomba Yesu kawaonekanie na waitishia umoja na waitishia amani Bwana mabwana, maana najua kwamba Yesu watakapokuwa na umoja Baba, ninajua Jehova Redeemer, my Redeemer, my Father, Mungu wa majeshi utawapigania.
We are requesting, we are lamenting
Na waitishia umoja siku ya leo, na waitishia umoja Bwana mabwana, ninaomba na waitishia amani kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
onto your cross that you may meet each and every one of us
Ninaomba amani yako my Redeemer, my Father, ikakae pamoja na hao mfalme wa falme, na nakuomba Yesu kawatumia walinzi ambao ni malaika wako watakatifu, wale ambao utaenda kuwalinda usiku na mchana.
to our point of need. Father Lord,
Ninaposoma maandiko Jehova, maandiko inaniambia katika kitabu cha Zaburi na kwamba unawapenda wale upendao, unaweka kituo kiwalinda, na inajua kwamba Mungu wa Israeli hakuna jambo lisiloonekana, hata kama mganga amejiinua uovu wake mpaka mbinguni, najua kwamba Yesu unaweza mshusha kama vile ulishusha shaitani, ama vile ulishusha Bwana mabwana Lusifa.
may you be with us. May everything that we will commit ourselves to do, let it be
Jehova, utashusha huyu munganga katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
that one
Farao alijiinua, oh Jehova, juu ya Musa, lakini my Redeemer, my Father, siku ya mwisho ulimumaliza.
that glorifies your name. We might do
Najua kwamba Yesu utatuma malaika na watasaidia Bwana mabwana, watasimama nasi Baba, watasimama nasi Masia katika mission hii Mfalme wa falme, hautatuacha peke yetu Bwana mabwana, maana peke yetu hatuwezi, lakini tukiwa na wewe Jehova tutaweza.
certain things knowingly or unknowingly, but
Musa akasema ya kwamba hata wewe peke yake hawezi hataondoka kama utakuwa pamoja naye.
we want to say or to ask for forgiveness on behalf
Unakuomba Yesu tuonekanie saa hii, Mfalme wa falme, Mungu wa majeshi tuonekanie. Na kamata maajenti wote wa mganga na washika mateka wote katika jina la Yesu Kristo.
of your people who are present here and those ones who are not with us.
Wale ambao amewafunga ninaanza kuwafungua one by one in the mighty name of Jesus.
May you protect us, give us protection, guide us.
Najua kwamba Yesu utaonekana, najua kwamba mwana wa Mungu utaonekana, najua kwamba Masia utaonekana, najua kwamba my Savior utaonekana in the mighty name of Jesus.
May you continue saving our life.
Wacha Mungu katende ishara, wacha ukatende maajabu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
May your will be done
Wewe ni mkombozi wetu, wewe ni kimbilio letu, wewe ni nguvu zetu, wewe ni uwezo wetu, wewe ni Mungu wa neema, wewe ni Mungu wa rehema, my Redeemer, my Father.
in our lives. Dear Lord,
Tamalaki saa hii katika mlima utamalaki, tamalaki katika elia hii, tamalaki katika mahali hapa, tamalaki katika elia hii, Bwana wa falme, Mungu wa mbinguni Jehova, nilikuita Bwana mabwana ukaniitika nilipokuwa katika hii mlima Jehova, na ukaniambia kwamba utaniacha, utakuwa pamoja nami, utaniponya Jehova.
may you please fight for us, because we can't do it ourselves. But when you are involved in this battle,
Mungu wa majeshi, naomba ukaponya na wale wote watakao kuwa pamoja nami utawaponya my Father.
then
Senior Dave ametembea inji za Bwana mabwana kilomita mingi, amekuja mlimani mahali hapa, na mkabidhi kifuani mwako mwa neema.
possible things shall be possible.
Naomba Yesu kamponye pamoja na kundi lake Baba. Amekuja moyo wako umedhiakika, amekuja moyo wako ukiwa umefika mwisho, amekuja Jehova akiwa amedhiakika Bwana mabwana, amekimbizwa na maadui Baba.
May you continue guiding us all through. There are some of your children who are in the prisons.
Naomba Yesu kampigania na maadui wake, naomba uanze kupigana na maadui wake Jehova. Mwana unatuambia kwamba Yesu uliambia Ibrahimu, atakayekubariki nitambariki na atakayemlaani atamlaani Jehova.
There are some who are in the hospital beds.
Kuanzia siku ya leo anza kuwa maadui wa maadui wake Jehova, anza kumupigania Baba, usimwache peke yake Bwana mabwana.
There are some who are in
Mungu wa Israeli na Mungu wa milele, disciple na mkabidhi kifuani mwako mwa neema, na kuomba Yesu kamuonekanie, na kuomba dadi ukamulinde, na kuomba Bwana mabwana ukamtendee na ukamfunike kwa jina la Yesu.
the restaurants. There are some who are in the church. Whichever place they are, Lord,
Naomba Bwana ukamwangazie na kemea ufalme wote wa kuzimu, madhabahu yote inawakimbiza, maroho yote ya uganga Jehova na uchawi ambayo inawakimbiza Bwana mabwana, maunganga kutoka Zanzibar Bwana mabwana, ametumana kwa ajili yao, ametumana Bwana mabwana, amesema siku sita kutakuwa na magonjwa Jehova.
you know each and every one of us better than we know ourselves. May you have mercy upon us. May you have mercy upon us, Lord.
Nami mfalme wa falme, Mungu wa Israeli, naenda kukemea hayo magonjwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai.
May you have mercy upon us, Lord.
Naenda kukemea roho ya magonjwa, naenda kukemea roho ya magonjwa ambayo imetumwa imejituma katika mahali hapa Jehova, mfalme wa falme, hakutakuwa na magonjwa Jehova.
May you forgive us our trespasses, Lord.
Ninaachilia uponyaji wa hali ya kipekee Baba, walindanie Mungu, walindanie my Redeemer, my Father.
There are some things that we might not pronounce
Baba, wapikanie my Father. Mungu wa majeshi, nililala katika kichaka si siku moja ama siku mbili, nikikuita Jehova na ukanisikia, na wewe umekuja katika hii kichaka Bwana mabwana ya maombi.
with our tongues, but deep inside our hearts, Lord,
Naomba Yesu kawasikie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
you yourself,
Damu yako inaweza my Redeemer, damu yako inaweza my Savior, damu yako inaweza my Father, damu yako inaweza the King of Glory, damu yako inaweza the King of Glory, my Redeemer Father, mfalme wa falme.
you are well conversant with them. And that is the reason why
Mungu najua kwamba utatenda.
we ask for your protection,
Wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe Jehova.
we ask for your guidance,
Watakaze Jehova, watakaze Baba, watakaze wakiingia na wakitoka, watakaze Mungu wa milele, watakaze Mungu wa neema, watakaze mfalme wa falme.
we ask for your mercy, that you may
Wewe ni Mungu, hakuna mwingine aliye kama wewe mfalme wa falme.
give us strength once again.
Wamekuja kukuita, wamekuja kukuabudu, wamekuja Tafuta Jehova, na inajua Baba watakuona Bwana mabwana, wanakupenda Bwana mabwana. Mungu wasaidie my Redeemer, wasaidie my Father, wasaidie the King of Glory, wasaidie the Lord of Power, wasaidie the Lord of Might. Maana Mungu unaweza Bwana mabwana, usikawache Bwana mabwana.
It is written in your Holy Bible
Mungu wa Israeli, Mungu wa mbinguni, na waitishia rehema siku ya leo, na waitishia neema zako Mungu wa Israeli, na waitishia neema zako mwana wa Mungu uliye hai, waonekanie na watakaze Bwana mabwana.
that we can do all things through the strength,
Wamekuja mahali hapa kwa kunyenyekea, wamenyenyekea Bwana mabwana. Mungu waonekanie, wasamee dhambi na makosa yao, uwakomboe na uwaokoe kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, my Redeemer, my Savior.
through Christ who strengthened me. May you give us strength so that we can do all things that seems to be impossible
Baba wasaidie, wasaidie Bwana mabwana, waangazie Mungu wa neema na Mungu wa neema. Najua kwamba utawapita Bwana mabwana, maana Yesu utaenda kuwatendea maajabu na makuu, ili wajue kwamba kuna Mungu aliye hai, wajue kwamba kuna Mungu anayetenda, wajue kwamba kuna Mungu anayeishi, wajue kwamba kuna Mungu mwenye nguvu, wajue kwamba kuna Mungu mwenye uwezo.
in front of us. Be with us, be with our enemies.
You are the Lord of might and the Lord of power.
Reveal yourself to them
Wewe ni Mungu, hakuna mwingine aliye kama wewe.
so that they may know
Baba, tenda Jehova, tenda the King of Glory, tenda the Lord of might.
that it is you
Wewe ni Mungu, hakuna mwingine aliye kama wewe, wafalme. Mungu wa maajabu, Mungu wa neema, Mungu wa uwezo na Mungu wa ushindi.
who is the Lord of Israel, and there is nothing that is impossible before you.
Baba, tenda right now in the mighty name of Jesus. Amen.
From
May you be with us
Mlaibe power, wewe power, hunger, come down.
and always strengthen us, give us strength, give us knowledge to handle this.
May the mercy of Lord come down.
Because when we do it with our strength, then we might fail.
Amen. May the mercy of the Lord come down.
And that's why we are asking you to reveal yourself to your people
the mercy of the Lord from heavens come down.
Come down.
so that we make the right decision
May the
Lord, come down.
that glorifies your name.
Nitawaombea hapa.
kutumaini
Thank you, Jesus.
Ini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Yesu nasimama, yeye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Oh, ndiye ndiye
njia yake iwe ndefu, yeye
Oh, eu, ovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga.
yeye hunipa wokovu,
kwake.
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
ndiye
Nitawaombea hapa, na nikiwaombea tuende tuketi chini niweze kuwaelezea kinanga umbanga, then kutoka hapo nyinyi mtaondoka, sisi tuweze kuendelea na maombi, si ndio hiyo?
Asante.
Ndio niwafungue, maana sisi tutatoka hapa majioni. Ya, mnaweza niwaombee mahali hapa sasa. Twende msimame hapa wote, hiyo niweze kuwaombea. Mnaweza shikana mikono ili Mungu awatendee na awatie nguvu. Inueni mikono yenu juu hivi. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, muumba nchi na mbingu na vyote vinavyoonekana vile visivyoonekana. Wewe ni Bwana na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, mwenye nguvu na mwenye uwezo. Maandiko yanasema mahali palipo wawili watatu wamekusanyika kwa sababu ya jina lako, uko katikati yao. Chochote kile ambacho wataomba wakiamini utakitenda, ili jina lako litukuzwe na jina lako liheshimiwe. Bwana na mabwana, tunaliinua jina lako takatifu saa hii na dakika hii Jehova. Tunaliinua juu, my Redeemer, my Father. Tunasema ni asante Bwana mabwana. Jambo la kwanza, naomba amani kwa ajili ya mioyo ya ndugu zetu. Mungu wa majeshi, na waondolea mashaka yote, na waondolea wasiwasi wote, na waondolea vitisho vyote katika ulimwengu wa kiroho Jehova. Mungu, najua kwamba uko na stress za kutosha Jehova. Shetani amewahangaisha, pepo zimewahangaisha, madhabahu za mganga zimewahangaisha. Na kuanzia leo, my Redeemer, my Father, na wafunika na damu ya Yesu. Na achilia Bwana mabwana damu yako ikawafunike Jehova. Na achilia damu yako Jehova ikafunike dadi. Na inasema hawa watatu hivyo wameshikana, hakuna hata mmoja Jehova, mganga ama mchawi, na pamoja na director atakuwa na nguvu za kuanguza. Oh Jehova mfalme mfalme, na hata kama atawanguza dadi, hakuna mmoja ataondolewa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, na waunganisha Wakuwe na upendo Jehova, na waunganisha my Redeemer, na waunganisha my Father, uwasaidie wapiganie njia zozote za giza, madhabahu yoyote imewainukia ya kuwamaliza, ninajua my Father tutaimaliza in the mighty name of Jesus. Unasema vita si vyetu, vita ni vyako Jehova. Utashuka Baba, utawapigania, utawakomboa na utawaokoa. Na nyamazisha kila masauti, na nyamazisha kila maroho, na nyamazisha kila ufalme wa giza, na nyamazisha kila nguvu za uchawi, na nyamazisha kila nguvu za uganga, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu Jehova. Kuanzia leo Baba, na wafunika na damu ya Yesu, na wazingira ukuta wa moto. Naomba Baba ukafungue njia zao, ukafungue milango yao iliyokuwa imefungwa, milango ya fedha Baba, milango ya fedha ndati, na ile fitina Bwana mabwana iko pale kazini ambao wanainukia Brent, my Father, my Redeemer, naenda kuwanyamazisha kwa jina la Yesu. Naomba Bwana wa mabwana ukawapatie amani, na inasema hakuna kukosana, hata watumbiwe mafi ambao ni roho ya kisilani ili wakosane Baba. Ninaenda kupinga hiyo, naipinga na moto, naipinga na moto, naiteketeza na moto, naiharibu na moto. Nawekelea mikono Jehova, mikono ya neema, nawekelea mikono ya ushindi katika jina la Baba na la Mwana, na watamukia ushindi kwa jina la Yesu. Linda Senior Dave kuanzia siku ya leo, muongezee malaika 22 wana wa kumulinda, wa kutembea na yeye. Hata DCI friend Jehova, muongezee nguvu, muongezee uwezo katika jina la Baba na la Mwana. Watakapomuwinda Baba hawatamuona dadi. Naomba Yesu kamupiche atakapokuwa katika kazi, umpatie hekima, umpatie power, umpatie nguvu, umpatie uwezo in the mighty name of Jesus. Nakemea ufalme wote wa giza, ukaangamize madhabahu yote au Bwana mabwana wa ngaiti wote tunawaweka chini in the name of Jesus. Pile Bwana mabwana waliweka kiapo ya kwamba watawamaliza, nami najua kwamba mailitima wataenda kuangamia, wataangamia wote kwa jina la Yesu. Hawatawapikia Jehova, hata kama vile itakuwa kali, mwisho wataangamia in the mighty name of Jesus. Naekelea chambe mikono, naomba Yesu mtakaze na muondolee roho ya kuchukiwa ambao amelushiwa, roho ya kuchukiwa Jehova, naondoa juu yake na mwitishia neema na kibali in the mighty name of Jesus. Mupikanie na mutie nguvu na mulenjeshe neema tena in the name of Jesus. Mahali ambapo jangi alipo na mkumbuka, na mkumbuka kwa jina la Yesu, na mkumbuka Bwana mabwana Ibrahim, na mkumbuka Bwana mabwana, na wakabidhi kifuani mwako mwa neema. Yesu watendee, Yesu waonekanie, Yesu wabariki, Yesu wainue in the mighty name of Jesus. Baba, tunasema ni asante, tunakushukuru. Na wafunika wote mikononi mwako mwa neema, naomba wasingile saa hii na dakika hii Jehova. Naomba wakomboe mikononi mwa maadui zao. Waje kwa kuwa adui wa maadui zao, ukapigana wote wale ambao wataenda kupigana na wao. Watoka mahali hapo Bwana mabwana wametoka mlimani, wakatoka na nguvu mpya, wakatoka na ushindi, wakatoka na neema. Nataka Bwana Yesu wameshinda, nitakuinua, nitakutukuza kwa jina la Baba na la Mwana, Roho Mtakatifu, tuombe tukiamini. Amen.
Amen.
Amen. Thank you.
Thank you sir.
Mungu akubariki sana.
Thank you.
Yes.
Mungu awatendee sana.
Na ubarikiwe.
Asante.
Amina sana.
Haya.
Yeah. Hapa ni mahali ambapo wamesikia kuna uwepo. Tunaweza tembea hivi tukienda mahali kuna ngali, niwaambie mawili matatu. Na hii si mchezo. Tolea watu wako dhabihu. Wajitolee dhabihu. Na usitoe dhabihu kidogo. Maana watu wako asili kupotea hata mmoja. Magaidi ndio wanastahili wapotee na waangamie.
Chunga direct. Chunga chunga.
Magaidi ndio wanastahili wapotee na waangamie.
Dhabihu.
Yeah.
Nzuri.
Nilikwambia toa hiyo. Ukitoa hiyo utakuwa umemaliza kila kitu.
Dhabihu ni nini? Ni pesa ama ni nyumba ama ni nini?
Dhabihu ni sadaka kukupigania na kutetea. Unaweza amua ujenge kanisa yoyote. Unaweza amua ulete hapa mlimani, uache hapo, tuombee hapo, takuja kukufundisha vile itafanywa. Yeah, inaweza kuwa pesa. Pia inaweza kuwa pesa. Unahitaji utoe kitu ambacho kitakuumiza ndani ya moyo wako. Sio kitu kidogo, kawaida, maana si mtu wa kawaida. Mtu wa kawaida ndio anatoanga vitu za kawaida. Wale watu ambao si wa kawaida wanatoanga vitu ambavyo si za kawaida. Nataka uangalie ile vitu umepikana, vile Mungu amekushindania. Na najua sijawahi kuambia hivyo tena. Ni ukweli ama uongo? Mimi sijawahi kuitisha yangu. Lakini sasa tolea Mungu dhabihu. Upikane ili hii shida iishe. Kwanza ukuta kwamba wewe na wafanyikazi wako mko salama. Mumalize maadui sasa.
After kutoa dhabihu mpaka ule sasa atakufa ule ako Zanzibar.
Hapa kutoa dhambio. Zanzibar. Zanzibar atakufa, mtamuendea. Mtamuendea huyo. Hawa wako huku Kenya wenye wanawawinda, wenye wanawaandama ndio mtamaliza.
Na pasta, mtu kama hana pesa unapeananga nini?
Eh?
Naweza toa kitu kingine kama sio pesa.
Kama una pesa.
Na hii pesa ni kama ngapi?
Si pesa kidogo.
Hivi naweza kopa nirudishe pole pole. Sana. Na hiyo roho ya kuchukiwa inatoleanga saa hii kwa dhabihu.
My God. Hiyo roho ya kuchukiwa. Hiyo ni spirit of rejection, yeah? Hiyo ni unakuja kanisani, unaombewa, unafanyiwa deliverance na inaondoka. Yeah, hiyo sitakuitisha kitu. Lakini unaona hii ni vita mnapigana na maadui. Lakini wacha nikwambie kitu kimoja, Senior Dave, eh? Utakapokuwa umetoa hii dhambi ni kubwa, hata ndio naona sitaki kuitamka. Ni kubwa sana, eh? Lakini nawe ukitoa utakuwa umemaliza hiyo shida. Na utakapokuwa umetoa hiyo, hata anointing itakupatia.
Ngapi?
Ni pesa mingi, si pesa kidogo.
Ni ngapi?
Yeah? Si pesa kidogo.
Ni shilingi ngapi?
Jichukue wewe na uchukue huyu juu ni wako karibu, uchukue ni wako wa karibu, uchukue ni wako wa karibu na uchukue mke wako.
Najali.
Na Jackie
Cynthia.
na Cynthia. Na Cynthia. Na uchukue Cynthia. Jackie si ni mtoto wako wa karibu, mfanyikazi wako. Yeah.
My dad.
Na you and that.
Jared.
Na Jared, hao ni watu wangapi?
A lot of people.
Sina lot of people. End of that 350.
350 shillings.
Toa 350. Yeah, asi shilingi. Sikia vile anasema. Unajua tuko mlimani.
Ni 350 what?
350,000 tuko mlimani. Hatuchezi.
350,000.
Yeah, and 50,000, 350,000. Kama unataka hii mambo iishe kabisa na upate nguvu na upate uwezo, upahamie mganga huko na umalizane na yeye.
So si rahisi.
Si rahisi, wacha kuikimbilia hii. Hii siku rahisi hiyo nakimbilia. Nenda utulie kwanza. Maombi sitakulipisha. Maombi kuja kanisani kuombea kila siku free. Hata kutaka kila siku free kuja. Lakini wakati unataka tuponje vunje hiyo madhabahu, enda kuja na hiyo sadaka. Kuja na hiyo dhabihu, hiyo sadaka, na nakwambia hiyo mambo utaona imeisha. Hata utashangaa pile imeisha. Hautaona. Ndio ufalme wote naweka chini. Ikikuwa na shida nikujie kwangu. Yeah. So si kitu kidogo. Si kitu kidogo. Pia na 350, hiyo ni 7 times 7. 7 times 5, yeah? Kumaliza hiyo
Kwa imeisha.
itakuwa imeisha. Kwanza uokoe Jackie atoke kwa hiyo shida. Utaona Jackie amerudishwa kazi na amekusaidia.
Na my dad wapone.
Uokoe your dad apone, Ibrahim, na wewe mwenyewe ulindwe. Pesa huwezi toshanisha na nini na dhabihu na mwili wako. Pesa ni nini na ni makaratasi.
Na kama sina pasta naweza fanya nini?
Enda utafute. Mimi sina haraka kukuitisha. Enda utafute. Wewe unajua ndio uko na haraka. Jua ndio uko sasa unavinyika, ndio uko katika magonjwa.
Na hiyo pesa utakuja kuiacha huko.
Yana sasa acha huku. Hata tutakuwa na wewe.
Utaibiwa.
Wacha mwenye anajua chukua kajisaidie. Njoo si vitu ati nakuitisha juu ya niaba yangu. Wakati wa hapo zamani watu walikuwa wanatoa Kikuyu wanajua kama hapo kuna Mkikuyu ananiangalia ama kama wewe ni Mkikuyu wenyewe walikuwa wanajenga ngala nje. Wakijenga ngala nje kama hapa hapa si kanisani, ningekuuliza ningekuwa madhabahuni, ningekwambia cha madhabahuni. Walikuwa wanajenga ngala nje na walikuwa wanapeleka chakula pale. Mwenye atakula akule. Na hawakuwa na shida nani atakula nani atakula. Walikuwa wanatengeneza ngala pale nje kwa nini? Kwa compound. Alafu pale ngala wanapeleka kama ni malangwe, chakula, walepa, mapaippai, matunda, wanaacha pale. Mwenye atakuwa na njaa atakuwa anapitia pale anakula, na walikuwa wanabarikiwa. Umewahi sikia hiyo kitu zamani?
So nikiuliza pastor, nimeuliza kwa sababu nataka tu kujua
Aha. Aha.
hiyo madhabihu after imetolewa, tuseme imepatikana.
Aha.
Nimesikia ndugu yangu ameuliza itapelekwa wapi?
Aha.
Itapelekwa kanisani kwako ama italetwa huku, ama
Hapana. Tutalete huku. Tutalete huku mlimani. Sitaki kanisani mwangu.
after tumekuja nayo tutarudi nayo ama
Hakuna. Taacha huku. Sitaki kwangu, jitaniletea shida. Sitaki kwangu.
So tunachukua pesa tunaleta huku tunaziacha hapa.
Tunaombea hapa. Ndio hiyo ikuje hiyo kisilani siende na watu. Sitoke sishe hivyo tuimalizie hapa.
Sitaishia hapa.
Mwenye atachukua hizo pesa hizo nini bado zitamfuata.
Haitamfuata. Juu hapo tutakuwa tumeweka kichakani. Huyu ni msamaria mwema Mungu.
Umeachia Mungu.
Tunaachia Mungu hapa apatie mwenye alikuwa anataka kupatia.
We.
Hiyo tutaachia Mungu hapa. Kama ni madhabahuni, nikikwambia leta sadaka madhabahuni. Na madhabahuni pale si ngumu, ni unaletanga chenye unataka pale madhabahuni. Ndio tumekuja huku mlimani. Utaacha hapa na tuende zizi zote, tote tutoke, hata mimi ndio tatoka mbele yenu. Mnifuatange. Mwenye atachukua achukue ajisaidie. Yeah.
Unaacha ya 350 huko.
We.
Eh? Itabidi.
Nikwambie swali moja.
Acha nilale kidogo.
Nikwambie kitu kimoja. Mlikuwa mlimani, si ndio? Na dhabihu. Na mkanyang'anywa. Si mlinyang'anywa? Lakini si ilifanya kazi ama ikufanya kazi?
Unajua hatukuwa tumeiombea.
Lakini ilifanya kazi bado juu mlikuwa mmeshatoa. Ilifanya kazi.
Hatukuiombea tukiwa kwa mlima.
Amu kuiombea.
Lakini I think ndio ilisaidia pia tukapata my dad.
Ndio ilisaidia ikabata wale. Utaona vile mambo itakuwa zuri. Babako atapona, watu wenu watapona, wewe mwenyewe utajikomboa.
Utapata mkubwa, usikuwe na wasiwasi. Mungu atatenda jambo.
Kitu kizuri chochote kinakuanga na gharama. Kitu chochote kizuri kinakuanga na gharama. Na juu ni kitu ulianzilisha, lazima umalize. Na Zanzibar nimekuambia utakuja kuenda kama unataka kuokoa watu. Kama uko tayari kuokoa watu.
Utapata, utapata.
I wish
Take
ningezaliwa kwa familia iko royal family. Singekuwa nateseka hivi.
heart, man.
So DCI, hiyo ni ujumbe.
Take heart tu na
Mimi nimewaombea sasa mtakuwa na amani, mwende mtembee.
Mr. Frederick, mbona tulizaliwa kwa familia maskini?
Amka kabla.
Hii mashida yote ni juu ya pesa.
Amka, Mungu atafanya jambo bana.
Lakini
Na ukifanya hiyo nitakupatia anointing na nitakuambia hapa mlimani. Hapa tuko. Hapa tu mlimani.
wananchi nayo.
Nitakupatia anointing. Utakuja nayo. Nikuombee hapa na uende sasa. Pigana hizo vita bila kuogopa sasa.
We, hii si rahisi.
Vita zile hizi.
It's not a small thing.
Mungu atafanya jambo.
Lakini kututumikanga tuchache tuchache twa kutumwa tutatumaliza utu.
Kai. We, mpaka nasikia kusweat.
Usisweti.
Mungu atafanya jambo.
Apostle.
Yes.
Basi mimi niende basi.
Mungu mwingine.
Wewe enda. Tutaonana, wacha sisi tubaki hapa tukiomba.
Nitapata ama unaweza nikopea Apostle nikulipange pole.
Hey, wewe. Yeah. Yeah. Si kama unanijaribu. Sasa itakuwa nimekusaidia na nini? Yaani utafute wewe ndio unastahili uhangaike, ukuje mimi nikuombee.
Hakuna Mungu.
Ha?
We, si rahisi.
Si rahisi. Si rahisi. Kama ingekuwa natolea yangu mtu, na mimi nikuwe saa hizi sina mjengo ningekupatia. Lakini dhambi itole yangu. Ati mimi ndio nakuja kukuombea na mimi ndio kutolea dhambi. Inawezekana hiyo?
Na nikimpea
Wewe ukimpea. Kama unaweza msaidia, si ni rafiki yako.
Sio bado ni ile ya kupea.
Lakini wewe unampea aje na wewe hata wewe uko ndani yake. Wewe uwezi ukampea.
Na mtu mwingine akimpea, tuseme hata ndugu yake vitu kama hizo akimpea, sio bado ni kupewa.
Ah, hiyo iko sawa. Hiyo hiyo iko sawa. Hiyo iko sawa. Ndugu yake kumpatia kwa sawa.
Kwa hivyo nani
Mwenye azali kutoa sasa, unaona mtoto wake na bibi yake astahili ampee.
afai kumpea?
Ya. Na wewe ustahili utoe sababu mnakombolewa na hiyo dhambi. Lakini unaweza tafuta muunganishe, mumsaidie. Kama uko nayo kidogo unaweza msaidia.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Yeah. Lakini amani ya Bwana nawaachia, ukakuwe na amani. Na amani ya Bwana.
Hakuna Mungu mwingine.
Yeah.
Senior, what next?
Just to go home.
Nyinyi endeni nyumbani mtulie, nitawaombea.
Thank you so much. God bless you.
Mbarikiwa sana, nitawaombea. Haka mganga kaka nje nikametumwa kakikuja muniite. Tupige hako na maombi tumalize.
Thank you so much, Apostle.
Asante sana.
Amen.
Haya.
Barikiwa sana.
Mkuwe na wakati mwema.
Wazi wazi.
Pia nawe.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Ya Yesu.
my Jesus.
Ndani
Na nguvu za waganga zimeshindwa na Yesu, na nguvu za masaitani zimeshindwa na Yesu.
na Yesu.
Ah.
Kila kitu itakuwa sawa.